Jina langu naitwa Daniel Masorwa, ni kaimu mkurugenzi wa takwimu za uchumi, Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Ofisi ya Taifa ya Takwimu ndiyo yenye jukumu la kuratibu shughuli za uendeshaji wa sensa kwa mujibu wa sheria ya takwimu sura 351. Lakini kama kawaida, kabla ya sensa yoyote ile, na hii ni kwa mujibu wa miongozo ya kimataifa, inatakiwa ifanyike sensa ya majaribio yenye lengo la kuhakiki na kupima vile vitendea kazi kama vinaweza vikafanya kazi vizuri, na kama kuna changamoto, sensa hii ya majaribio inatupa fursa ya kutatua hizo changamoto kabla ya sensa kuu kufanyika. Kwa hiyo kwa sasa hivi sensa ya majaribio inaendelea katika mikoa 13 hapa nchini. Kama nilivyoeleza, lengo lake ni kupima na kuhakiki vitendea kazi vya sensa. Katika sensa hii tutakuwa na madodoso manne. Dodoso la kwanza itakuwa dodoso kuu, dodoso la pili ni dodoso la jamii, dodoso la tatu ni la nyumba na dodoso la nne ni dodoso la anwani za makazi. Sensa hii ni tofauti na sensa zote zilizotangulia kwa sababu itatumia teknolojia ya kisasa ya vishikwambi, yani tablets, lakini pia na haya madodoso mawili, dodoso la nyumba na dodoso la makazi, ni mada mpya katika sensa ya watu na makazi. Haiendi kwenda kuchimbua makaburi ya migogoro ya ardhi iliyopo, isipokuwa kinachofanyika kwa kutumia timu zetu za watu wa kutenga maeneo ni kuhakikisha kwamba tunatenga maeneo madogo madogo ya kuhesabia watu. Na kama ulivyoeleza, haya maeneo ni kwamba hayapandiani, hayatakuwa na overlapping, lakini vile vile hakuna eneo litakaloachwa wazi. Lakini lengo lake ni kuhakikisha kwamba kila eneo litakuwa na karani wa kuhesabia watu, na yule karani atahesabu watu walioko ndani ya eneo lile, kwa kuzingatia kwamba hayatakuwa na laliana na hakuna eneo litakalokuwa wazi. Kwa maana hiyo, watu wote watakaolala nchini siku ya kuamkia siku ya sensa watahesabiwa. Kwa kifupi ni kwamba sensa inayofanyika popote pale duniani hailengi kuhesabu Watanzania tu. Tunahesabu pamoja na watu ambao sio raia wa Tanzania. Na kwenye yale maswali utaona kwamba kwenye uchambuzi ndio utatupatia taarifa kwamba Watanzania waliolala nchini walikuwa wangapi, wasio Watanzania walikuwa wangapi, wakimbizi walikuwa wangapi na kadhalika. Kwa sababu kwenye lile swali tutaanza kuuliza kwamba nitajie watu waliolala katika kaya yako siku ya kuamkia siku ya sensa. Ukianza na wewe mwenyewe utataja. Baada ya pale kuna maswali mengine ya uraia kwamba je, hawa wananchi wako waliolala kwenye kaya yako wana uraia gani, ni wa nchi gani? Kwa hiyo utataja kwamba labda wote ni Watanzania, mmoja labda ni kutoka Burundi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kwenye uchambuzi wa zile takwimu ndio zitatupatia kwamba Watanzania walikuwa wangapi, wasio Watanzania ni wangapi, shughuli anazozifanya ni shughuli gani na kadhalika na kadhalika. Lakini pia na swala la umri, wenye umri labda chini ya miaka 5 ni wangapi, kati ya miaka 15 mpaka 65 ambayo ni nguvu kazi ni kiasi gani, zaidi ya hapo ni kiasi gani. Kwa hiyo sensa hii itakuwa na taarifa nyingi, lakini pamoja na masuala ya vitambulisho kama vya taifa. Pia kuna swali linalouliza, je, una kitambulisho cha taifa? Kwa hiyo kutokana na sensa hii itatoa tathmini kwamba ni wangapi ambao wana vitambulisho vya taifa, wangapi hawana. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi hata kwa serikali sasa kuweka mikakati kuhakikisha kwamba wote wanakuwa na vitambulisho vya taifa. Na uzuri wa hii itaonyesha kimkoa, kiwilaya, kikata, hata mpaka katika kitongoji. Tutaweza kujua kwamba wangapi wana vitambulisho vya taifa na wangapi hawana. Kuhusiana na swala la walemavu, na ndio maana kuna huu mkakati wa uhamasishaji. Kwenye huu mkakati wa uhamasishaji, baada ya Mheshimiwa Rais kuwa ameuzindua, utaenda kuanzia ngazi ya taifa, mikoa, wilaya, kata hadi vitongoji. Na lengo lake ni kuhakikisha kwamba hawa wenye ulemavu wazazi wasiwafiche, wawatoe. Na pia kwenye hili dodoso letu litataka kujua ni wangapi wenye ulemavu, ni ulemavu wa aina gani na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo taarifa za walemavu kwenye sensa hii zimepewa kipaumbele sana kuhakikisha kwamba tunajua kwamba tuna walemavu kiasi gani na namna gani hawa walemavu nchi itawasaidia.
Lakini kwa sababu kama hujajua kwamba una tatizo kiasi gani, hata mikakati ya kukabiliana nalo inakuwa huwezi ukawa na mikakati ya uhakika. Lakini ukishajua kwamba nina tatizo kubwa kiasi gani, then hata nguvu ya kulitatua itakuwa proportional na tatizo ulilonalo. Kasi kubwa imeenda kwenye maeneo ambayo yalikuwa na changamoto kipindi kile. Tunataka tu establish kwamba je, hizo changamoto tulizokabiliana nazo bado zipo na tufanyeje ili kukabiliana nazo. Kwa hiyo sio kwamba tumechagua tu kwa bahati mbaya, hapana. Tulikuwa tumefocus. Kuna maeneo labda yenye msongamano mkubwa, maeneo ya wasafiri, yani kuna maeneo mengine ya watu ambao shughuli zao labda huwa anatoka alfajiri sana, anaondoka, anarudi usiku. Maeneo kama ya wavuvi, most of the time anakuwa yuko kwenye shughuli zake za uvuvi. Lakini vile vile kuna watu wengine, kwa mfano wanaokaa karibu na hifadhi za taifa, wanaofanya shughuli zisizo halali za poaching, za uwindaji haramu. Tukienda kwenye kaya, kama alilala kwenye kaya, watatutajia kwamba alilala kwenye kaya, japo wakati ule unafanya census labda hakuwepo. Kwa hiyo maeneo haya tuliyochagua kwa ajili ya sensa majaribio yamelenga zaidi kwenye maeneo yaliyokuwa na changamoto ili tuweze kuzitatua vizuri kabla ya Agosti 22 mwakani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.